Tarehe 10 majira ya saa 6 na dakika 45 mchana, mwanafunzi Alili Khalfani mwenye umri wa miaka 16, mwanafunzi wa shule ya sekondari Bukoba, alikuwa anasoma kidato cha 4 na ni mkazi wa mtaa wa Forodhani kwenye manispaa ya Bukoba. Alijinyonga kwa kutumia pazia akiwa nyumbani kwao. Alifunga pazia hiyo kwenye kenchi na kujifunga kwenye shingo yake na kufyatua stuli alikuwa amesimamia, basi na mtoto huyo akawa amejinyonga. Jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi wa shauri hilo kwa kina. Taarifa za awali zinabainisha kwamba mtoto huyo alikuwa na msongo wa mawazo, na ni kwamba kinachoonekana kwamba familia ya mtoto huyo kwa maana ya baba na mama basi walikuwa wametengana, na mtoto huyo akawa yeye sasa ana jukumu la kuendesha familia iliyobaki, kwa maana yeye kuwalea wadogo zake wawili wa kike. Kwa vile tukio limemshirikisha, limemhusu huyo mwanafunzi, sisi tunatoa wito wazazi muda wote wawe karibu na watoto wao. Unaona mifarakano ya ndoa kama hivyo, matokeo yake inakuwa shida kwa watoto wadogo wasio na hatia. Sisi tunashauri mamlaka nyingine zione zinatimiza wajibu wao, kwa mfano ustawi wa jamii, wataonaje namna ya kuwasaidia hao watoto, lakini pia jamii inayowazunguka watoto hao wanaweza kuona namna nzuri ya kuwasaidia watoto wale. Lakini kama ilivyo kawaida na desturi, Watanzania mahali popote pale, basi wanaweza kuwa na ndugu zao wengine, lakini pia mama yao mzazi au wale wazazi wao waone namna bora ya kuokoa watoto wao.